Dozen Selection.
Tupo eneo la tukio ambalo tumempumzisha mpendwa wetu marehemu Maunda Zorro, lakini pia tumekutana na bdozen himself ambaye anafahamu kwa namna moja ama nyingine. Ukimtaja Maunda Zorro unaweza ukamkumbuka na tutamuenzi vipi Maunda Zorro?
Nafikiri kwa yale ambayo mazuri ameyafanya, kwa sababu sisi ni binadamu, lazima tunaangalia upande gani ambao ni positive zaidi. Amefanya mziki mzuri, wote tunafahamu nyimbo zake mbili kama Niwe Wako, Wawili ni nyimbo za muda mrefu, lakini ukizipiga sasa hivi kwa mtu labda wa generation hii anaweza kushtuka kufikiria huyu ni nani. So ni msanii ambaye alikuwa ni anafanya mziki mzuri sana. Yes.
Kuna mtu anaweza kawa asielewe historia namna ambavyo ilikuwa tangu Maunda alipokuingia pale THT. Unaweza kutukumbusha kidogo kuweza kujua ile moment ilikuwaje, ili tunapomzungumzia basi tunakuwa tunajua kabisa nini ambacho kilitokea kipindi kile.
Wakati Maunda ameingia THT, mimi sikuwa naifahamu sana THT, lakini nilikuwa nafahamu ile ni nyumba ya vipaji na ni wasanii ambao wanapewa nafasi. Siku ambayo niliona maajabu ya Maunda ni siku ambapo aliperform live, yani aliperform na live band. Ndio nikaona okay, hii ni talent ya kipekee. Sijui kama unanielewa, kwa sababu sio wasanii wote wanaweza kuperform na live band. Ilikuwa ni habari nzuri kwa sababu hakukuwa na wasanii wengi sana wa kike ambao wanafanya muziki wa live. So ilikuwa ni kama kitu kipya kimeintroduciwa, alafu unajua tena watoto wa kike wanapendezesha stage. It was good. Yeah.
Tumeona baada ya hiki kutokea kuna wasanii wengi wameanza kuibuka wakasema kwamba bana da, kulikuwa na kazi zilikuwa ziko jikoni hivi na hivi. Tumeona Zaidi pia amezungumzia hiyo. Kuna fundisho lolote ambalo tunaweza tukalipata hapa kwa upande wa wasanii?
Nafikiri pale ambapo unaamini kwamba kitu hiki nikikifanya wakati huo kwamba kitafanikishwa, kifanye, usisubiri kesho. Lakini pia labda wengine walikuwa wameziacha kwa sababu maalum kwamba itakapofika msimu fulani ndo nitatoa wimbo huu ambao nimemshirikisha Maunda Zorro. Lakini kimoja ambacho kinaonesha ni kwamba kila mtu alikuwa ana appreciate talent ya Maunda Zorro, ndo maana kila mtu anataka afanye naye kazi ama amefanya naye kazi. It's a good thing. Inatuonyesha kwamba tulikuwa tunaweza kuwa tunamchukulia kawaida, lakini Maunda hakuwa wa kawaida. Yeah.
Big time sana, pole pia.
Asante. Hii ni pole ya kwetu wote wa Tanzania.
Big time, Bdozen.